Kusema kwamba kama mnavyojua chuo chetu cha Muhimbili kwa miaka karibuni kimeendelea kufanya vizuri na kuainisha ubora na kimeweza kuwa na ubora mkubwa. Na kimataifa upimaji wa ubora wa vyuo vikuu huwa unapimwa na mtandao unaitwa Times Higher Education, kwa kifupi THE, Times Higher Education. Sasa katika uainishaji wa hivi karibuni wa hawa Times Higher Education, chuo chetu kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili kimekuwa miongoni mwa vyuo vikuu vitatu bora katika nchi za kusini mwa jangwa la Sahara. Na ripoti ya hivi karibuni ya mwezi Juni 2023 ya ubora vyuo vikuu ilibainisha kuwa MUHAS, chuo kikuu chetu, ni taasisi ya tatu kwa ubora katika taasisi 121, ambapo vyuo vikuu viwili vya Afrika ya Kusini vilishika nafasi ya kwanza na ya pili. Na vyuo hivyo vya Afrika ya Kusini ni chuo kikuu cha Witwatersrand kikishika nafasi ya kwanza na chuo kikuu cha Johannesburg kikiwa nafasi ya pili. Kwa hiyo kwa ukanda wa nchi zilizo kusini mwa jangwa la Sahara, chuo kikuu cha Muhimbili kimeshika nafasi ya tatu kwa ubora. Sasa ni vigezo gani vinatumika? Maana kuna vigezo ambavyo vinatumika kusema hiki chuo ni bora, ni cha kwanza, cha pili mpaka cha mwisho. Sasa uainishaji wa ubora vyuo vikuu na huo mtandao wa Times Higher Education kwa kusini mwa jangwa la Sahara ulianzishwa kwa lengo la kushughulikia changamoto zinazokabili taasisi za elimu ya juu katika nchi zilizopo kusini mwa jangwa la Sahara. Uainishaji wa ubora unazingatia nyanja za ufundishaji, kitu cha kwanza, ufundishaji, matokeo ya ufundishaji na utafiti kufuatana na maeneo ya msingi matano ambayo ni rasilimali fedha, upatikanaji wa elimu na usawa wake, ujuzi wa kufundisha, ushirikishwaji kwa wanafunzi na matokeo ya ufundishaji pamoja na tafiti katika Afrika. Sasa mafanikio haya ambayo yameweka chuo chetu namba 3 kwa ubora kwa nchi za Afrika za kusini mwa jangwa la Sahara ni matokeo ya mipango ya mikakati na sera ambazo ziliwekwa na kutekelezwa kwa miaka kadhaa iliyohusisha kuboresha ufundishaji, kujifunza na utafiti katika chuo kikuu cha Muhimbili. Mikakati hii imejenga uwezo ambao umewezesha kupata mafanikio ambayo tunayaongelea siku ya leo. Mapema mwaka huu wa 2023 MUHAS iliainishwa kuwa katika nafasi 10 miongoni mwa vyuo vikuu bora vya Afrika katika uainishaji wa mtandao wa Times Higher Education kwa mwaka 2023. Kwa hiyo kwa Afrika nzima tulikuwa katika miongoni mwa vyuo vikuu 10 katika Afrika. Katika uainishaji wa huo ubora, chuo chetu cha Muhimbili kilikuwa chuo kikuu cha 5 Afrika na kuwa katika kundi la vyuo vilivyopo katika nafasi ya 401 hadi 500 duniani. Labda hii nilifafanue. Hii namba 3 tunayoongelea ubora ni kwa nchi zilizoko chini ya jangwa la Sahara. Lakini mwanzoni mwa mwaka chuo hiki kilikuwa namba 5 kwa Afrika nzima. Na kwa mara ya kwanza hiki chuo duniani kiingilia kwenye ile category ngazi ya vyuo namba 401 mpaka 500 duniani. Kwa hivyo unakuwa kama 401 mpaka 500. Na hii vyuo viko takribani 1799 ambavyo viliwekwa katika kwa ujumla. Kwa hiyo unaona kwamba chuo chetu cha Muhimbili kimeingia katika ile angalau tunasema moja ya tatu bora duniani, mbali na kushika hizi nafasi nzuri kwa upande wa Afrika.
Naitwa Profesa Bruno Sunguya, ni naibu makamu mkuu wa chuo katika maeneo ya tafiti na ushauri wa kitaalamu. Sasa tuliulizwa swali moja mwanzoni kuhusu ni mikakati gani hasa ambayo pia chuo kimefanya ili kufikia hapo. Sasa zaidi ya aliyozungumza naibu makamu mkuu wa chuo, ni maeneo ya bunifu. Kumekuwa na mikakati katika chuo kikuu ya kuhuisha bunifu mbalimbali kutoka katika tafiti zinazofanyika, yale ambayo sasa yanapatikana katika tafiti kutoka kwa wanafunzi, lakini vile vile kutoka kwa watafiti wetu au wanasayansi wetu, ili sasa yaweze kubadilisha maisha, yaweze kugusa maisha ya wananchi moja kwa moja. Kwa hiyo chuo kikuu kilianzisha kitengo cha bunifu Ambacho kiko kinafanya kazi ya kutafuta zile bunifu mbalimbali katika tafiti zetu au kufanya kazi karibu zaidi na wanafunzi ili zile bunifu za wanafunzi ziweze kuweza kubadilisha maisha. Na huo pia ni mkakati ambao pia uko katika hii sera mpya ya elimu, kuweza kutoa elimu ambayo inaweza kuleta mabadiliko ya moja kwa moja kwa wananchi. Kwa hiyo chuo kinapokea kimeshiriki katika rasimu hiyo kwa vitendo zaidi na kuanzisha uniti hiyo. Lakini vile vile mkakati mwingine ambao unaendana na hii sera ya elimu ni kuweza kutumia tafiti kwa ajili ya kutoa ushauri wa kitaalamu kwa serikali kubadilisha sera na miongozo mbalimbali katika masuala mazima ya afya. Lengo hasa na lengo kubwa la tafiti ni kwa ajili ya kubadilisha maisha. Kwa hiyo kwa kuweza kufanya tafiti ambazo zinakidhi mahitaji ya serikali au mahitaji ya nchi kwa ujumla, hasa katika kupambana na magonjwa na afua mbalimbali za afya, ndilo lengo jingine kubwa la chuo, lakini vile vile linaendana na hii rasimu mpya ya elimu ambayo itaanza kufanyiwa kazi au imeshaanza kufanyiwa kazi. Swala jingine ambalo labda ni la kuongezea tu, chuo pia kimekuwa kikifanya tafiti zinazoakisi mahitaji ya nchi kutokana na mabadiliko ya magonjwa mbalimbali, lakini vile vile kutokana na mabadiliko ya magonjwa yenyewe. Na tumekuwa tukifanya tafiti hizo kulingana na vipaumbele vya kitaifa, ambapo chuo sasa kimechukua vile vipaumbele na kuviboresha na kuviongezea kutokana na mahitaji ya kidunia ili kuweza kuakisi mahitaji makubwa ambayo nchi inaweza kuwa inapambana nayo, whether ni katika kipindi hiki cha sasa hivi au kipindi kijacho. Kwa hiyo mikakati hii inaendana moja kwa moja na hii sera mpya ya elimu, lakini vile vile ni mikakati ambayo pia imekiwezesha chuo kwa namna moja au nyingine kuweza kufikia hatua ambayo imefikia ya ranking katika dunia.
Okay, asante.
Naitwa Vanessa Romuald Rutabana, ni mwanafunzi wa udaktari mwaka wa 4, lakini pia ni rais wa serikali ya wanafunzi kwa mwaka huu. Binafsi na kwa niaba ya wanafunzi wengine tumepokea vizuri sana hizi rankings zilizotoka kuonyesha chuo chetu kwamba kimekuwa nafasi ya 3 kwa nchi za Sub-Saharan Africa, na kwa sisi ili linatuongezea chachu ya kusoma zaidi na kuweza kuhakikisha kwamba tuna maintain, kwa sababu inatusaidia kwenye kutuongezea soko. Tunaamini tunapoenda kuapply kwa ajili ya kazi sehemu mbalimbali, tunavyojitambulisha kwamba tumetokea chuo cha Muhimbili, inatuongezea sifa nzuri na kuonekana kwamba tunaajirika na ni watu ambao tumefundishwa katika chuo ambacho ni kina CV kubwa na chuo bora. Kwa hiyo kwa sisi tumekipokea vizuri, nadhani mmeona watu wengi hata mitandao ya kijamii tumekuwa tukiposti hapa na pale. Kwa hiyo tumefurahi sana binafsi kama wanafunzi na tumejisikia vizuri, na tutaendelea kushirikiana na walimu wetu kuhakikisha kwamba tunazidisha na sisi tunakuwa na interest zaidi kwenye tafiti na innovations ili ku make sure kwamba tunaendelea kuwa kwenye ranking bora na kuendelea kuwa chuo bora East and Central Africa.